Lakini pia Mheshimiwa DC, karibu.
Mheshimiwa Baba Askofu, Baba Paroko, masista na waumini wenzangu mlioko hapa, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa jinsi ambavyo ametupatia neno zuri sana, neno lililojikita katika falsafa na teolojia ya kiwango cha juu sana, ambayo sisi kwa kweli limetusaidia sana kukua kiroho kutoka hapa tulipokwenda kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Baba Askofu, asante. Nichukue fursa hii kwa mara ya kwanza kumpongeza sana Baba Paroko, kwani amekuwa ni kiongozi mahiri sana wa parokia yetu. Lakini sio tu parokia, Baba Paroko amekuwa ni mwananchi. Lakini nami sasa kama kiongozi wa serikali ninayo mawili tu ya kuongezea na kusema. Niombe wananchi wote bila kujali itikadi zetu za kisiasa, za kidini, tuendelee kumuunga mkono rais wetu mzalendo Dr. John Pombe Magufuli. Anafanya mambo mazito sana katika taifa hili. Sasa hivi Watanzania wote wanajua, Waafrika wote wanajua, na jumuiya ya kimataifa inajua kwamba Tanzania tunaye rais mzalendo. Kwa hiyo tuendeleeni kumuunga mkono, na tunapomuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, niwaombe wananchi muendelee kuiunga pia serikali ya wilaya ya Magu. Tunazo programu kidogo ambazo naomba kuzitaja. Moja, taka hii wilaya iwe ya mfano katika swala la maendeleo. Sasa tuwaombe, nyie mnajua na mnatambua kinachoendelea, tuwaombe swala mojawapo ambalo la muhimu sana ni usafi. Tunaomba kaya zenu, mitaa yenu yote muendelee kufanya usafi. Lakini la pili, tutakuwa na sherehe ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5. Nitumie fursa hii kuwaomba sana mje. Hii sherehe ni ya mkoa ya kiwanja cha Sabasaba tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hiyo niombe sana mje mtuunge mkono, lakini tuendelee pia kuchangia shughuli za kimaendeleo. Asanteni sana. Sasa nirudi kwenye mada. Mimi kama mkuu wa wilaya siko nyuma katika kuchangia, je, mnajua. Kwa hiyo nitatoa shilingi 200,000 kesho, lakini mkurugenzi ameniambia kuniunga mkono, mkurugenzi wa halmashauri ya Magu naye atatoa shilingi 200,000. Lakini yupo pia msaidizi wangu ofisi ya mkuu wa wilaya anaitwa Das, naye amesema kesho asubuhi, baba paroko, utazikuta ofisini kwangu 100,000. Kwa hiyo jumla zimekuwa shilingi 500,000. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa kadri jinsi ambavyo kanisa lilitufundisha, kwa uaminifu mkubwa sana, uzalendo mkubwa sana, ili hatimaye tusiwaangushe Baba Askofu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Sema kojiwe. Nawapenda sana watu wangu.